Viongozi wa Tana River wamewataka wafugaji katika eneo hilo kuishi kwa amani, hususan wakati huu wa ukame ambao umewalazimu wafugaji kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya kutafuta lishe na maji Tana River. Uhamiaji huu umesababisha migogoro kati ya wenyeji na wahamiaji, ambapo mfugaji mmoja alipoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana katika kaunti ndogo ya Galet Yetu.
Huku hali ya ukame ikiendelea kukumba baadhi ya kaunti humu nchini, kaunti ya Tana River imeonekana kutatizika zaidi hivi karibuni kwa visa vya ukosefu wa usalama katika maeneo ya kaunti hiyo. Sasa viongozi wa kaunti hiyo ya Tana River wanatoa wito wa amani miongoni mwa jamii za wafugaji wa kaunti hiyo, hususan baada ya mfugaji mmoja kuvamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana.
Naomba watu wa Tana River tudumishe amani, na kama kuna mtu yoyote amekukosea, fata sheria, enda ukamripoti polisi, umshtaki, umfuate taratibu ya sheria, lakini usiweze kutoa mtu uhai kwa sababu amekukosea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kulingana na wenyeji, ukosefu wa amani katika eneo hilo umesababishwa na migogoro baina ya wenyeji na wahamiaji inayoendelea kufuatia uhamiaji wa wafugaji kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya kutafuta lishe na maji hadi kaunti ya Tana River. Viongozi hivyo wametoa wito kwa wazee wa jamii kuongoza juhudi za mazungumzo na utatuzi wa amani ili kuzuia hasara na vifo vinavyoshuhudiwa. Walionya kuwa kaunti hiyo imekumbwa na visa vya mara kwa mara vya ukosefu wa usalama na kusisitiza haja ya suluhu mbadala kwa mizozo inayotegemea rasilimali.
Lazima ndugu ambao wako pamoja kwa namna moja ama ingine, lazima kuna vile watakorofishana. Tafadhalini sana tuweke amani, kwa sababu kama hakuna amani hakuna maendeleo.
Na Gale Dertu ni sehemu inajulikana kwa amani. Kwa hivyo naomba ile shembe kanadi eshkun ile kitu kidogo tutulize, tukae pamoja na ndugu zetu ili tumalize mambo haya. Mumekubaliana na hiyo? Wangapi wanasema tuweke amani? Kama hakuna amani huwezi omba Mungu. Kama hakuna amani huwezi zaa mtoto. Kama bana bana na bibi, kila mtu natoroka kivyake. Kwa hivyo amani ni kitu muhimu sana.
Dika alisisitiza wito wa amani akionyesha kwamba wanawake na watoto ndio wanaoteseka zaidi katika migogoro ya kijamii. Aliwahimiza viongozi kusimama imara dhidi ya uchochezi na kuhamasisha mazungumzo kati ya jamii zinazokinzana. Edward Nyamo, Runinga ya KU.